Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati kukiwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao pamoja na mambo mengine unasababishwa na uchafu, hali ya uzoaji na ukusanyaji taka katika masoko makubwa manne jijini Mwanza bado sio ya kuridhisha. Katika uchunguzi uliofanywa na Mwananchi katika soko la Mirongo, Mbugani, Mkorani na Buhongwa, wamebaini uwepo wa takataka kwenye masoko hayo ambazo hurundikwa kwa wastani wa siku 3 hadi 7 bila kutolewa, huku kukiwa hakuna vifaa maalum vya kuhifadhia taka hivyo kuwekwa chini. Kutokana na kukosekana kwa makontena au vifaa vya kuhifadhia takataka hizo hurundikwa chini, maji machafu ambayo huambatana na harufu kali hutiririka kutoka kwenye eneo la kukusanyia taka kwenda kwenye maeneo ambayo wafanyabiashara wamepanga bidhaa zao, ambapo wengine hupanga biashara zao chini ardhini. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara, wateja na wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya kukusanyia taka katika masoko hayo wamesema tatizo hilo lipo kwa muda mrefu na limekuwa kilio chao kwa viongozi, lakini hamna hatua za kuridhisha zinazochukuliwa.
Nasikitika kuongea kwa kweli jamani, Watanzania hapa kwa mazingira yetu tulionayo hapa Mbugani sio dampo limejaa kiasi hicho, na hali ya sasa hii sio nzuri, kipindupindu kipo sana. Ni sisi Watanzania jamani, mtu Samia tuangalie, tunalia Mbugani sio mazingira mazuri.
Kwa upande wangu mimi naona labda shida ni viongozi wenyewe, kwa sababu yapo maeneo mengi ambao wangeweza kutafuta sehemu ya dampo wakaweka, sio mazingira kama haya. Halafu hii ni mlangoni, ni mlango wa soko, watu wanapita nini kila kitu. Mvua ikinyesha hapa, ukija hapa mvua imenyesha, wewe mwenyewe hautamani kuingia hata huko sokoni. Sasa imagine hali kama hiyo inakuwa ni mbaya sana.
Mvua hizi zinazonyesha, kiukweli hali ya kipindupindu katika mkoa wetu wa Mwanza ipo na ipo kwa sababu we mwenyewe unashuhudia mazingira sio rafiki. Kwa mfano maeneo yetu haya ya kazi, unaona pametapakaa uchafu wa kila aina, hatuna mitaro, sehemu ya kuhifadhi taka pia haziondolewi kwa wakati. Kwa hiyo inatupa changamoto kiukweli. Kwa hiyo mimi niwaombe Wizara ya Afya, hususani mabibi afya, wafike kwenye maeneo kama haya, watoe elimu kwa wafanyabiashara ni namna gani ili tuweze kukabiliana na hili janga la kipindupindu.
Kero kwa kweli, mvua inaponyesha kwanza maji yanatiririka machafu ya dagaa pale. La kwanza hilo. La pili, dampo linapoanza kumdandia kutolewa pale uchafu, tunapata shida, tunaathirika, yaani harufu kali sana inatupata. Pia tuliweka miundombinu sisi kama soko wajasiriamali, na kiongozi wetu akiwepo pale Makoe akapita kuchangisha mchango wa 2000 ili kusudi tutengeneze mtaro huu hapo ili tupate nini, maji yanateremka vizuri kifasaha.
Akizungumzia kuhusu fedha zilizochangwa na wafanyabiashara zaidi ya 650 wanaofanya biashara katika soko hilo la Buhongwa, mwenyekiti wao Sylvester Kaliango amesema tayari mawe yamemwagwa kwa ajili ya ujenzi kuanza, ambapo unatarajia kukamilika ndani ya mwezi huu Januari 2024.
Mimi kama kiongozi wa soko, inawezekana wanaosema wadau kwamba sio safi sana maeneo ya dampo, lakini ni hali tu inayojitokeza. Labda mimi ningeiomba tu serikali kupitia kwenye hali hii ijikite tu mara kwa mara kuja kutoa zile taka ili zisikae kwa muda mrefu. Lakini pia kuna maji yale yanayotoka pale, yale maji mchuzi mchuzi yale. Tumejipanga sisi viongozi wa kata na uongozi wa soko kupitia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo jasiriamali. Bila shaka tuna mpango wa kutengeneza mtaro wa maji taka, kuyatoa yale maji taka kuyapeleka mpaka dampo kubwa lile la kule chini. Kwa hiyo tayari tumeshamwaga mawe pale, tuko kwenye process ya kutengeneza mtaro wa maji taka yale.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mirongo Hamidu Saidi, mbali na kukiri kuwepo kwa changamoto hiyo, alisema uongozi wa kata hiyo kwa kushirikiana na uongozi wa jiji hilo watahakikisha wanasimamia vyema ukusanyaji wa taka na kuhakikisha zinaondolewa kwa wakati katika kipindi hiki ambacho kuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Kweli unajua kila maeneo tumeweka yanakuwa si rafiki, kwa sababu hili tumeshalihamisha sehemu nyingi. Kubwa tu tutaendelea kufanya msisitizo na mkazo kuhakikisha kwamba hazichukui zaidi ya siku mbili. Tutapenda tutamani kwamba zikiwekwa zikikusanywa tu pale zitolewe, kwa sababu ndio mazingira yenyewe, na lazima tukubali hapa ni mjini. Kuna mazingira mengine inabidi tukubaliane nayo, lakini la msingi Kubwa tuhakikishe kabisa watu waliopewa tenda hizi, na mimi naendelea kuwasisitiza kwamba wahakikishe wanatoa uchafu wao kwa wakati. Tulikuwa tumeliweka katikati hapo hapo, gari zikawa hazifiki, tumeliweka pale mbele ili kwa ukaribu kwamba yoyote ikifika gari kwa wakati wote na muda wote iweze kutoa uchafu. Kwa hiyo tutajitahidi hiyo adha ya harufu na nini isitoke, na mimi niendelee kusisitiza kabisa tuliwapa tenda. Kuna wakati walikuwa wanasuasua, lakini nishukuru sana Mstahiki Meya na baraza la madiwani tulivyoanza kuwatikisa kidogo, naona sasa hivi wanakwenda vizuri.
Kwa sababu sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2000 inasema taka hazitakiwi ziwepo kwenye eneo zile la dampo, sawa, zisizidi. Tena sheria inatamka isizidi one week. Sasa japokuwa haijaeleza isizidi wiki katika situation ipi. Sasa kama tu imetamka tu one week na situation iko vile, na sasa hivi ni mvua na nini. Sasa ni swala la afisa mazingira na mkurugenzi na ofisi yake kuhakikisha kwamba wanajitwini, wanaziondoa kadri hali ilivyo. Maana yake maji yanasambaa, lakini pia pale yale maeneo haijawekewa sakafu kwa maana ya kuweza kumaintain yale maji, drainage systems iweze kuondoa yale maji kwa urahisi. Kwa hiyo maji yanaretain kwenye ardhi, yanabaki yamesimama, ya miundombinu haiko rafiki, haiwezi kuretain yale maji yatoke.
Akizungumza kwa njia ya simu na Mwananchi, mkurugenzi wa jiji la Mwanza Alon Kagulumjuli hakusita kutolea ufafanuzi kuhusiana na changamoto hiyo.
Buhongwa pale kuna collection point na ile collection point ndio ambayo tunashughulika nayo. Takataka zikishakaa sawa sawa zinaweza kusombwa na gari, gari inakusomba inapeleka dampo. Mirongo pia kuna sehemu nakusanyia takataka. So far mabwana afya wa kata zote wako kazini kwa ajili ya kuelimisha wananchi pamoja na watumiaji wa maeneo ya mkusanyiko ya watu kama masoko kwa ajili ya kuwa na kufuata kanuni za afya. Sasa mpaka zifike, kwa mfano takataka ambazo zinaingia roli nani inaingia pick up, wakati roli letu yaani kuna takataka tani 1, wakati gari inabeba tani 5, sasa kupeleka tani 1 tani 5 kubeba tani 1 pale inakuwa kwa hiyo zikiongezeka angalau zikafika muda ambao zikabeba kwa mara moja na zikachukua muda mrefu kusanywa tena ni. Kwa hiyo kama siku 5 zimefika hazijasombwa, maana yake leo gari inaenda, inategemea na ratiba kusomba takataka, kwa sababu kila collection point na ratiba yake ya takataka. Kwa ratiba, kama ratiba yao ni kama ni siku 5, maana yake definitely leo magari lazima anaweza kaenda kukusanya takataka pale kwenye collection point.
Mkoa wa Mwanza huzalisha wastani wa tani 357 kwa siku, huku uwezo wa kukusanya taka hizo ukiwa ni wastani wa tani 341 kwa siku. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.